Karibu kwa wewe mpenzi ambao endelea kufuatilia mafundisho ya mtumishi Sam Mtetezi. Ni katika sehemu ya kwanza ya makala yetu inayosema ndoto na muota ndoto. Usisite kutembelea akaunti yake ya YouTube, andika Mtetezi, subscribe, like na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote pindi mafundisho haya yanapojitokeza. Imeandaliwa na mtumishi Sam na kusoma kwako nami John Mandaru. Karibu tuende sambamba na usikose kufuatilia sehemu zingine zote ambazo zinahusu makala hii. Ndoto ni nini? Ndoto ni hali ya kulala mwili na roho kuamka na kuanza kusikiliza mambo yajayo au yaliyopita. Ndoto ni bayana wala sio imagination kama wengine wanavyodhani. Kila ndoto unayoota ina maana yake na yaweza tokea au ilishatokea zamani. Sasa kuna maswali wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kama ndoto wanazoziota je, zina ukweli ndani yake? Mfano, ukiota unakula ndotoni, basi jua una majini, huwa yanalishwa mwilini mwako. Pili, kuna uwezekano ukapata uvimbe ndani ya tumbo kupitia vyakula hivyo. Lakini mwingine anajiuliza, je, nikiota naendesha gari ina maana gani? Hapo kuna mambo mawili, una huduma ya kiroho au unatarajia kupata gari ila limeuziuliwa tu na watu wenye hila zao. Lakini je, nikiota nimelala na mwanamume ama mwanamke ina maana gani? Ni dhahiri unateswa na majini mahaba, waume wa kiroho ama wake wa kiroho. Mtu huyu ni ngumu kuzaa au kupata mtoto. Atakuwa anakataliwa sana. Kama ni mdada, maumivu ya tumbo yatamtesa sana wakati wa majira yake. Lakini je, nikiota nakimbiza mnyama au nyoka, nini maana yake? Ni dhahiri maagano na mizimu ya ukoo inakusumbua. Mtu wa namna hii ni ngumu kuwa na familia au mafanikio. Asante kwamba umefuatilia sehemu ya kwanza makala yetu inayosema ndoto na muota ndoto. Imeandaliwa naye mtumishi Sam Mtetezi na kusimuliwa kwako nami John Mandaru. Usisite kutembelea kunako akaunti yake ya YouTube ya Sam Mtetezi ili uweze kuwa kwanza kujifunza. Asante.